Nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii ya Mama Mdogo? Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi hii ya Mama Mdogo na simulizi nyingine nyingi za kusisimua ambazo unapata kuzisikia. Kwa udhamini wa Della Media Production, tuendelee kuwa pamoja. Kesho yake asubuhi aliamka mapema, na kutokana na jana alilala bila ya kula, alikuwa akisikia njaa sana. Alielekea jikoni na kuanza kujipikia mayai ili aweze kula pamoja na mkate. Akiwa jikoni, Sofia alikuja na kumkuta akiwa anapika. Moja kwa moja Sofia alimsalimia. Habari za asubuhi Jamali. Jamali alimtizama kisha akamwambia, ni nzuri tu, shikamoo. Aliitikia Jamali. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Jamali kumsalimia, lakini Sofia kuitikia na kusema, vipi, mbona unapika mwenyewe? Ngoja nikusaidie, alitamka Sofia. Jamali akamjibu na kusema, wala usijali, mimi napika mwenyewe kitu ambacho nataka kula. Wewe unachotakiwa kukifanya, mpikie mume wako, alimjibu Jamali huku akiendelea kupika. Mama yake mdogo ilimbidi anyamaze kimya na kumwacha akiendelea kujipikia. Baadaye alikula na kuondoka. Maisha ya Jamali yalibadilika sana. Alikuwa hana furaha katika nyumba ya baba yake. Ilipofika mwezi wa 12, Aisha alirudi likizo. Jamali alifurahi sana na baba yao akamtambulisha Aisha kwa mama yake mdogo. Kwa upande wa Aisha ilikuwa ni tofauti. Kutokana na ukarimu alioonyesha Sofia, alimpenda na kumheshimu, kitu ambacho kilikuwa kikimkera sana Jamali. Siku moja Jamali alikuwa amekaa na Aisha nyuma ya nyumba yao huku akiwa wanazungumza saa za jioni. Waliongea mambo mengi kuhusu maisha yao mapya wakiwa na mama yao mdogo. Jamali akamwambia Aisha, mdogo wangu, kuwa makini sana na huyu mama yetu mdogo. Mimi simwamini hata kidogo. Naona mpo naye karibu sana, alitahadharisha Jamal. Aisha akamjibu, lakini kaka, mbona mimi naona hakuna tatizo kabisa. Angalia anavyonipenda, ananinunulia zawadi nyingi. Mimi binafsi sina tatizo naye, nampenda na ni mama yetu kwa sasa, alijibu Aisha. Jamali alimtizama kwa hasira na kusema, yaani wewe ni mpumbavu sana. Tena nisikilize kwa makini. Unasemaje? Ni mama yetu? Mjinga mkubwa. Mama yetu alishafariki na kamwe huyu hawezi kuchukua nafasi ya mama. Anataka tu pesa za baba, alifoka Jamali huku akimwonyeshea kidole Aisha. Aisha alinyamaza kimya huku akimtizama kaka yake, lakini baadaye ikabidi aseme neno. Sasa tutafanyaje kaka? Kwani baba ndio ameshamuoa, alisema Aisha huku akimfunga Jamali kishikizo cha shati. Jamali akamjibu Aisha, wewe subiri, utaona nitajua cha kufanya, aliongea Jamali huku akisimama na kumwachilia Aisha waende ndani. Jamali na Aisha waliingia na kukaa sebleni kumsubiri baba yao arudi kutoka kazini. Baba yao alipofika aliwaambia wajiandae kwa ajili ya sherehe aliyoahidi kumfanyia Jamal. Mikakati ya sherehe ilianza. Mama yao mdogo alikazana sana na kuhakikisha kwamba kila kitu kinachohusika katika sherehe kinakamilika. Mama mdogo alitengeneza keki nzuri iliyopambwa na herufi ya J juu yake. Walikula na kunywa. Jamali alivishwa mataji mengi kutoka kwa baba yake, mdogo wake hadi mama yake mdogo. Kwa ujumla sherehe ilifana sana, kwani kila mmoja alimfurahia na kumpongeza Jamali kuhitimu kidato cha 4 salama. Baada ya sherehe, Aisha alimfuata kaka yake ili kufanya naye maongezi ya kutathmini jinsi sherehe yake ilivyofana. Moja kwa moja Aisha akamwambia kaka yake, kaka, umeona jinsi ambavyo mama mdogo alivyoandaa sherehe yako? Mimi naona tuwe naye karibu. Kama ni mtu mbaya tutafahamu baadaye, lakini mama mdogo anatupenda sana, alisema Aisha huku akimwangalia Jamal. Siku zote Jamali alikuwa hakubaliani na kitu hicho. Jamali alikuwa hakubaliani na maneno ya Aisha. Akasema, wewe bado mdogo sana, huyu mama ni mjanja sana, lakini hakuna tatizo, Tumheshimu tu kama mke wa baba yetu, mimi sina tatizo naye, alijibu Jamal huku akicheka kwa kebehi. Aisha alifurahi kusikia kaka yake kakubali kuwa karibu na mama yao mdogo, na siku zilivyozidi kwenda maisha yalikuwa mazuri, kwani waliishi vizuri sana. Jamali na mama yake mdogo walianza kupatana, ingawa mwanzoni ulikuwa ni kama urafiki wa chui na mbuzi. Wakati mwingine mama yao mdogo alikuwa anawatoa kwenda kwenye matembezi Jamali na Aisha, na baba yao alipobaini uhusiano mzuri wa Sofia na watoto wake alifurahi sana. Siku za likizo zilipokwisha, Aisha alirudi shuleni. Alikuwa akiingia darasa la 6. Jamali alibaki nyumbani kwani alikuwa anasubiri matokeo ya kidato cha 4. Baada ya mdogo wake kuondoka pale nyumbani, Jamali alibaki na mama yake mdogo. Karibu wakati wote Jamali alikuwa na mama yake mdogo akisaidia kufanya kazi mbalimbali alizopewa. Baba yake yeye muda mwingi alikuwa yupo kazini kwake huku akishughulikia miradi aliyoiacha marehemu mke wake. Kutokana na Jamali kuwa na maelewano mazuri na mama yake mdogo, muda mwingi walikuwa wakizungumza mambo mengi kuhusu maisha na walikuwa kama marafiki. Siku moja mama yake mdogo, baada ya kunywa chai, aliosha vyombo na kukaa sebleni akiwa na mawazo mengi moyoni mwake. Hivi mimi kwa nini niliolewa na huyu mzee? Nikijiangalia bado ni binti mdogo. Halafu mzee Saidi ana kijana mzuri sana, na huyu kijana ndio rika langu kabisa, ni rika langu. Na Jamal ni mzuri sana, anapendeza. Sawa, nimemzidi umri kidogo, lakini si kama miaka 2 au 3 tu hivi. Bado sisi ni rika moja kabisa. Natamani sana kuwa na kijana wa umri wa Jamal. Alikuwa akiwaza mama mdogo huku akijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo? Kwa udhamini wa Della Media Production, mimi naitwa Adela Kavishe. Unaweza ukanifollow kupitia mtandao wa Instagram Della Media Simulizi, lakini pia kwenye blog yangu unaweza ukatembelea na kupata mambo mengine mengi ikiwemo simulizi zangu www.adeladalikavishe.blogspot.com. Tuendelee kuwa pamoja.